Karibuni tena wapenzi, karibuni sana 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 kwenye channel ya Bariki. Of course kwa jina naitwa Bariki. Kama unijui maana kuja subscribe kwenye channel, hakikisha una subscribe na hongera na mwaka mpya kwa kila mtu. Leo ni tarehe 5, lakini bado ni mwaka mpya, bado ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hongereni na mwaka mpya, na najua kuna watu wamejiwekea ahadi watapungua, watafanya hiki, watamaliza kusoma, watamaliza kulipa madeni yao, watamaliza, wataanza kwenda kanisani. Mimi hapa nimejiwekea ahadi kama nitaanza kwenda kanisani na muda sijaenda kanisani. Kwa hiyo nitaanza kwenda kanisani. Of course naombea nyumbani, lakini saa nyingine kwenda kanisani inakupa connection na Mungu, unajua ukiwa kanisani. Kwa hiyo nitaanza kwenda kanisani na vitu kama hivyo, na tuombe Mungu atusaidie vitu vyetu tulivyo, malengo yetu tulioweka mwaka huu yapite. Mungu atujalie, atubariki, azidi kutubariki kwa neema na kwa upendo. Na leo kama mnavyoona hapa nimeandika jinsi ya kusafisha mwili wako, ya kudetox mwili wako kwa kupata ngozi laini, kwa kupungua, kwa kufanya nini. Na of course watu wengi sasa hivi wametoka kwenye sikukuu, wametoka kula nyama, wametoka kula pilau, wametoka kula mandazi, wametoka kula, sio kama mimi sijali hivyo vitu. Of course mimi nimekula, ilikuwa ni sikukuu, ilikuwa ni Christmas, nimekula mandazi, nimekula chapati, nimekula nini, nimekula vitu vingi sana ambavyo vina sukari, nimekula ni kama hivyo. Kwa hiyo saa nyingine watu wengi tunasahau kwamba tuna mwili wetu, huu mwili ni mmoja, tunahitaji kusafisha, na mwili una viungo, hivi viungo baadaye ndio vinakuja kutupa matumaini, ndio vinakuja kutupa, ndio vinatutibu ndani, ndio vinatuweka tuishi. Okay? Kama viungo vyako havifanyi kazi, kama moyo wako haufanyi kazi, kama ini lako halifanyi kazi, kama figo zako hazifanyi kazi, utakuwa unajiuliza kwa nini vitu hivi havifanyi kazi. Na leo Bariki kama kawaida niko hapa kuja kukuambia kwa nini, ni vitu gani unahitaji kusafisha mwili wako, kudetox mwili wako, kusafisha, yani sio mwili kwa juu, yani viungo vyako kwa ndani, tumbo lako kwa ndani. Alafu unajua tumbo kwamba ni kama ubongo wa pili. Kuna seli fulani ambayo kwenye tumbo ndio iko kwenye ubongo pia. Kwa hiyo tumbo lako pia ni muhimu sana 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 sana. Tumbo nini, maini, figo, sijui vitu gani, vyote ni muhimu sana na vinahitajika sana. Kwa hiyo ni muhimu kuvisafisha, kuvifikiria pale unapokula chakula. Na kama nilivyosema ni sikukuu. Of course sikukuu mtu unakula unajiachia, lakini sikukuu imeisha, tunaendelea na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nakuja kuambia ambavyo kwa nini unahitaji kusafisha viungo vyako vya ndani, na kwa nini ukisafisha vitakusaidia kupungua, vitakusaidia ngozi yako kuwa nzuri pia. Okay? Cha kwanza kitu ambacho ni muhimu sana kama wewe unaye matatizo, kama unavimbiwa mara kwa mara, kama una gesi tumboni mara kwa mara, tumbo lako linavimba bila sababu, unajampa bila sababu, wewe unahitaji kusafisha viungo vyako vya ndani. Wewe kama uko mnene, kama una chunusi, au kama yani kichwa kinakuuma mara kwa mara, vitu vingi na vingi na vingi na vingi na vingi, okay? Kwa hiyo hivyo vitu ndo vitu ambavyo kama hivi vitu unavyo kila saa, kwamba chunusi zako haziponi, umeshapaka kila mafuta, umeshapaka kila nini, unahitaji kusafisha viungo vyako vya ndani. Na hii naisemaga sana mara kwa mara, lakini mtu mwingine anaanza kusema ah, hapana, sio kweli. Lakini ni kweli. Kumbuka hivi, kwa mfano ini ndio lina control insulin. Insulin ndio inatoa sukari, ndio inafanya sukari inashuka, sukari inapanda. Kwa hiyo kila vyakula ambavyo sivyo, of course itakuwa kichaa kidogo hivi. Na ini ndio ina control hormone imbalance. Kwa hiyo ukifanya vitu ambavyo sio kwenye mwili wako, of course ukila kila siku nyama, ma chips, manini, of course ini lako sukari itaongezeka, itashuka, itaenda hivi, itaenda hivi, itashindwa ifanye nini, na ndo hapo unapata chunusi, ndo hapo unapata kitambi, ndo hapo unafanya nini. Kwa hiyo ni vizuri sana kusafisha viungo vyako vya ndani. Na kitu kingine ambacho nimesema ini ni muhimu kuisafisha kwa sababu gani? Tunavuta hewa mbaya, tunakula kwenye vyombo vya plastiki, tunafanya vitu vingi. Kwa hiyo ini ndo ni kitu kubwa ambacho kinakuja kusafisha tumboni, kufanya nini. Okay? Na kingine ambacho unapaswa kujua ni kwamba ukisafisha viungo vyako vya ndani unapunguza uvimbe. Huu unene, mtu mwingine unakuta amevimba miguu, miguu imejaa maji, au sijui mtu mwingine amevimba tumbo. Sasa tumbo linakuwa limejaa maji, sio kama ni maji ya kawaida, ni maji ambayo yamejikusanya mle ndani. Kwa hiyo mtu ukisafisha hivyo mwili wako unakuwa unapunguza hivyo vitu. Na mtu anaweza kusema nasafishaje mwili wangu, mbona siwezi kuosha na sabuni au nini? Hapana, ni kwamba unahakikisha unakula vyakula vya afya na vyakula vya vitamin na vyakula vyenye virutubisho ambavyo kwa mfano Unaweza kufanya mara tatu kwa wiki, unakula vyakula vya mboga za majani tu au matunda tu, au unakula vyakula ambavyo vina protein, vyakula ambavyo vina, kwa mfano samaki, lakini usile nyama sana wala nini, lakini hakikisha angalau siku moja kwa wiki, anza sasa hivi, angalau siku moja kwa wiki unakula vyakula ambavyo vina, yani vyakula ambavyo vina majani, mboga za majani sana, vina samaki, yani vile vyakula ambavyo vina virutubisho zaidi kuliko vyakula ambavyo hivi tunaviona vya mafuta vya nini. Hivyo ndio vinakuja vinakaa tumboni na havitoki. Na unajua kwamba tumbo lako linaweka yani ukila tunda linakaa tumboni na nili linakaa tumboni masaa 3. Lisali moja linakaa tumboni, lisali lingine linaenda kujikata, lingine linaenda kwenye utumbo. Kwa hiyo ukila kwa mfano mboga za majani, mboga za majani inakaa tumboni, na nili mboga za majani zinakaa tumboni na nyei 6, masaa 6. Na ukila sijui mchele, ugali, nini, masaa 18. Fikiria ukila mchele, ugali, sijui chapati, sijui vitu gani, na inakaa tumboni kwako kabla haijatoka masaa 18. Na of course mtu anakula chapati, akisha amekaa kidogo, anakula sijui vitu gani. Kwa hiyo tumbo lako inaacha kile kitu chukua inafanya iko, labda tumbo liko inajitibu lenyewe, hii ni iko inasafisha vizuri, inaacha hiyo kazi na kuja kuchukua hiki chakula kipi ulichoingiza tumboni. Kwa hiyo ndio maana watu wanashauri kwamba usile sile mara kwa mara. Kama unataka kula nyili, kunywa chai asubuhi, kula chakula cha mchana na kula chakula cha jioni mwisho saa 12, ili ule muda ambao utabaki, tumbo lako na viungo vyako vya ndani viweze kujitibu wenyewe, vianze kufanya kazi vyenyewe kutibu mwili. Kwa sababu wewe fikiria kila saa unakula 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 unakula, na of course ukiwa unakula tumbo alifanyi kazi na linaacha kazi iliyokuwa inafanya kusafisha mwili, kutibu viungo vya ndani, kutibu moyo, kutibu nini, inakuja kufanya hii kazi ya kusafisha, kuchukua chakula, okay? Kwa hiyo hakikisha usile sile mara kwa mara, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unajinanyia mwenyewe, unajaribu wewe mwenyewe. Na kula zile saa ambazo zinatakiwa. Jiwekee ratiba kwamba ikifika saa 12 za jioni hauli tena kitu chochote, okay? Ni sio kwamba eti unakula tunda, sio kama unakula nini. Saa 12 za jioni hauli kitu chochote. Ili hiyo inaitwa kama vile umefunga, ili kutoka saa 12 au saa 11 hadi asubuhi inakusaidia kwamba mwili wako unajinanyia wenyewe, unajisafisha wenyewe, unapumzika, unajitibu. Kama kuna magonjwa ndio hapo, kama una chunusi, unakuja unatengeneza seli nzuri za mwili. Kama ulikuwa unataka kupungua, unatengeneza unanyiu tumbo unakuwa vizuri, unaweza kwenda kujisaidia vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unasafisha vizuri mwili wako, unaufikiria mwili wako ndani na nje, okay? Na kingine ambacho nilichokuwa nasema kwa kusafisha mwili ni kwamba kuna watu ambao wanafunga, tunajua kwa kidini, hata sisi Wakristo tunafunga kwa kidini, wanakula mboga za majani. Wahindi wanafungaga hivyo, kwa mfano wanakula tu mboga za majani kwa labda siku 3. Hata sisi tunafunga, lakini sio kila mtu anafunga anakula mboga za majani tu, au mtu mwingine ali kabisa. Hiyo inakuwa inakusaidia kwamba pale unapoacha muda mrefu, okay, unaacha muda mrefu kula, mwili wako unakuwa unajitibu pia. Na ili ya kufunga, kwa mfano unakula mboga za majani kwa siku 3 kwa wiki, inasaidia kwa sababu mboga za majani hazikai sana mwilini, na itasaidia sana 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 mwili wako kujitibu, mwili wako kujisafisha vizuri. Na kama wewe uko na hii hapa inakuja kwa wale watu ambao wameshajaribisha kila kitu, hawapungui uzito. Uko mnene kila siku haupungui uzito, unajiuliza kwa nini sipungui? Kwa nini nimefanya kila kitu, nimekunywa maji ya limau, nimekunywa hiki, nimekula hiki, nimekula matunda, nimefanya hivi. Lakini tunakuja pale pale kwamba mwili wako haupi pumzi, haupi nanyili, haupi yani nanyili ile ya haupi ile nafasi. Unakuwa unakula muda wote, unakula, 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 unakula muda wote, na of course ukula muda wote ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hakikisha unafikiria vitu hivyo. Na kingine ni kwamba unatakiwa pia ufanye mazoezi pia, ufanye mazoezi kidogo. Kama uwe kama ni vivu kama Bariki, katembee nje dakika 30, weka simu yako chini au ufanye kazi tu za ndani, nenda hivi, nenda hivi, fanya hiki, lakini usikae sana kwenye kiti, usikae sana kwenye kiti au unaangalia TV muda wote, unaangalia simu yako muda wote. Hapana, nenda nje, tembea au fanya vitu, fanya vile vitu ambavyo unapenda, okay? Fanya mazoezi kama unaweza kufanya mazoezi nyumbani. Mimi nafanyaga mazoezi nyumbani siku hizi.
Kama mlikuwa mjui. Yeah. Kwa hiyo fanya hivi vitu na mwili wako utajisafisha wenyewe, mwili wako utapona chunusi, mwili wako utaanza kupungua pia. Kwa hiyo upe mwili wako pia nafasi ya kupumua, nafasi ya kujitibu wenyewe, kwa sababu tuna magonjwa tumboni, tunataka ini yetu lisafishwe, figo yetu isafishwe, lakini tunasahau kwamba tunapaswa tuvipe pia nafasi za kujitibu, okay? Kwa hiyo naomba kama nimesahau kitu unaweza kuandika hapo chini au unaweza kutoa maoni yako kuhusu hii video, na usisahau kulike hii video, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wenzako kwamba kama unahitaji kusafisha mwili wako, kama una matatizo ya kujump, ya kujaa gesi, ya kuvimbiwa kila kidogo, ya kuchoka ukiwa kidogo umekula chakula ugali unasinzia, umekula chakula umeshiba unasinzia, hiyo mwili wako unahitaji kusafishwa ndani, viungo vyako vinahitaji kusafishwa, okay? Kwa hiyo na unasafishaje mwili wako? Kula vyakula vizuri, kula vyakula vya vitamin, kula vyakula vyenye virutubisho, okay? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo wapenzi, usisahau kulike hii video, usisahau kusubscribe. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.